بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tuendelea na darsa ya kitabu Ithafu al-Anam بشرح أحاديث أحكام وآداب الصيام. Masail tulianza kuyataja ya hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وطعامه من أجلي. الحديث رواه البخاري ومسلم. Leo biidhnillah taala tutajaribu kumalizia masail yanayofungamana na hadithi hii, tukiwa tutaanza na masala ya kwanza ya leo, hukum istimal al-utr athna as-siyam, hukumu ya kutumia utr. Utr ni perfume, manukato kama mnavyosema. Hukumu yake nini wakati mtu akiwa amefunga kutumia? Suila Sheikh Ibn Baz (حفظه الله) تعالى: هل يجوز استعمال الطيب كدهن العود والكولونيا والبخور في نهار رمضان؟ الشيخ ابن باز (حفظه الله) aliulizwa, je, yajuzu kutumia atib, manukato, iwe ni aud ambao ni nzito au perfume au bakhuri ile inayotumiwa kwa kufukiza, hukumu ya kutumia mtu akiwa amefunga? Jazakallahu khair. Fajaba (حفظه الله) تعالى: نعم يجوز استعماله بشرط ألا يستنشق البخور. Yajuzu kutumia, lakini kwa sharti ikiwa anachotumia ni bakhur ambayo hufukizwa kwa moto, ajiepushe na kuvuta pumzi kwa kunusa ule moshi. Na hiyo tutaeleza sababu kama atakavyoeleza Sheikh Ibn Uthaymeen (حفظه الله). Alipoulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen, ma hukmu isti'mal as-sa'im lirawaih al-uturiyya fi nahari Ramadhan, nini hukumu ya kutumia aliyefunga katika mchana wa Ramadhani mafuta mazuri? Faajaba, akajibu (حفظه الله): la ba'sa an yasta'milaha fi nahari Ramadhan wa an yastanshiqaha illa al-bakhur la yastanshiqu. Haina tatizo kwa aliyefunga kutumia manukato katika mchana wa Ramadhani na kunusa harufu yake nzuri, isipokuwa bakhur, yale ambayo huwekwa ndani ya moto katoa moshi. Katika hali kama ile haijuzu kwake yeye kwenda akaanza kuunusa ule moshi kwa pua yake ama mdomo akawa yuuvuta ndani ya mwili wake. Limadha? Sema lianna lahu jurman yasilu ila almaidati wa huwa ad-dukhan, kwa sababu pale kuna vitu ambavyo akivuta vitaingia tumboni na ni ule moshi. Na hapa ndio tutapata hukumu biidhnillah taala tutakazungumzia hapa mbele ya kuvuta sigara. Wajaa fi fatawa اللجنة الدائمة: من تطيب بأي نوع من أنواع الطيب في نهار رمضان وصائم لم يفسد صومه، لكنه لا يستنشق البخور.
والطيب المسحوق كسحوق المسك. اللجنة الدائمة wasema mwenye kujitia manukato katika mchana wa Ramadhani yawe aina atakayokuwa, haina tatizo wala haiharibu saumu yake, lakini asivute harufu ya bakhur kwa sababu ni moshi, ama manukato ambayo yamesagwa akawa atayavuta kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza kupita vikiingia tumboni. Tayeb, hii ni hukumu ya kutumia hivyo tulivyovitaja vya manukato. Masala inayofuata, at-ta'amu alladhi yas'adu ma'a al-jusha, chakula ambacho wakati mwingine mtu akiteuka hupanda vikapita koo yake, hukumu yake kwa aliyofunga nini? Qala Ibn Hazm rahimahullah, wala yanqudhu as-sawma qalsun kharijun min al-halqi, haibatilishi saum kile chakula kinachopanda kikatoka kwenye koo kisha kikarudi, ma lam yata'ammad raddahu ba'da husulihi fi famihi wa qudratihi ala ramyihi, kwa sharti lakini maadamu hakukusudia kukiregesha kile chakula, ikiwa kwa mfano kitatoka mpaka mdomoni ikawa yuwaweza kutoa nje kisha akaregesha, hapa atafuturu, hapo atafuturu. Ama ikiwa kimekuja mpaka kwenye koo kisha kikarudi chenyewe, basi hapo hafuturu. Thumma qala wala na'lamu fil qalsi wad-dami al-kharijain min al-asnani la yarji'ani ila al-halqi khilafan fi anna as-sawma la yabtulu bihima. Ibn Hazm asema na mimi sijui khilaf baina al-ulama kuhusu kile chakula kinachopanda bila kukusudia kikarudi chenyewe, ama damu, ikiwa mtu atakuwa na damu katika meno kisha ile damu ikawa si yenye kurudi kwenye koo, bi maana akaitoa nje, asema sijui khilaf baina wanavyuoni kuwa yabatilisha somo, bi maana somo yake haibatiliki maadamu hakukusudia kumiza. Hatta walau jaa fi dhalika khilaf lamaltufita ilayhi, na hata ikija khilaf akaja mtu akasema kuwa mimi naona ni hivi, Ibn Hazm asema hata tumtizame huyo. Tumwacha Ibn Hazm alikuwa na lugha ngumu, na ndio maana wanafunzi wanaoanza hawanasihi kusoma al-Muhalla bil Athar sababu ana lugha ngumu sana. Maulama wasema lisanu Ibn Hazm wa sayfu al-Hajjaj shaqiqan, ulimi Ibn Hazm na upanga wa al-Hajjaj ibn Yusuf ndugu. Yani akiwazungumza maulama aweza kuwatandika ajali. Ibn Hazm alikuwa kawi, pamoja na kuwa kuna masail ambayo huzungumza yakawa hata akilini haingii, kwa sababu yeye wapinga kiasi. Nitawapa mfano kisha nitaendelea, msishtuke ya maneno aliyosema kuwa hata khilafu ikija hatuitizami, shauri yako na khilafu yako enda zako. Huyo akiona hao watu wale wanaosema kila kitu kuna khilafu, mpaka mziki una khilafu, atasema nini? Ibn Hazm atawaambia nini watu wao? Wallahu musta'an. Almuhim, Ibn Hazm, Mtume sallam alikataza mtu akikojoa katika maji hata kama ni mingi kutawadha ndani yake. La yabulanna ahadukum fi man thumma yatawadha minhu wa yaghtasilu minhu, au kama qala alayhi salam. Ibn Hazm akasema akikojoa kwenye kifuvu kando kisha akayamwaga yale mikojo haina neno, hawezi kutawadha sababu hajakojolea. Si mafahamu? Yani yale yale mikojo yake aende ya kule azakumullah, akojoe kando kwenye tupa hivi, kisha aje kwenye yale maji amwage, kisha atawadhia, asema hana neno, kwa sababu Mtume sallam asema la yabulanna, mpaka akojoe ndo atakatazwa. Sasa hii kuna tofauti gani hapa? Kwa nini asema hakuna qiyas? Yeye wapinga qiyas min asl, hakuna kitu chaitwa qiyas kwake yeye. Wallahu musta'an. Wal hukmu ala adh-dhahir, madhhabi yake ni dhahiria, lakini kuna masala ameyazungumza na akazungumza kwa hujja rahimahullah. Qala idha lam yujib butlan as-sawm bidhalika nass, maadamu hakuna nasi iliyokuja kubatilisha saum katika swala hili, huwezi wewe ukaja hapo ukatuletea khilaf katika masala haya.
Ndio makusudio Ibn Hazm rahmatullahi alayhi. وقال أبو الوليد الأندلسي روي عن مالك أنه قال من قلس فوصل القلس إلى فيه فرده لا قضاء عليه في صوم رمضان. Imepokewa riwaya kwa Imam Malik kuwa mwenye kutokwa na kile chakula mpaka mdomoni kisha akakiregesha halipi ile somo ya Ramadhani. Qala Ibn Qasim rajaa Malik, Imam Malik rai alirudi nyuma, aliwacha. وقال إن خرج إلى موضع لو شاء طرحه, akasema ikiwa itatoka au kitatoka ile chakula katika sehemu ambayo iwaweza kukimwaga, yani kukitoa katika mdomo wake, thumma raddahu, kisha akakiregesha tena tumboni, fa alayhi alqada, atalipa isiku. Qala Sheikh Abu al-Qasim in izdaradahu ay ibtala'ahu ba'da an dhahara ala lisanihi fa alayhi alqada wa in izdaradahu qabla dhalika fala shay'a alayhi. Ikiwa atakirudisha ndani kile chakula akakimiza baada ya kuwa kishatoka mpaka kwenye ulimi, itabidi alipe. Ikiwa hakijafika kwenye ulimi ni kwenye koo, basi haina neno, kwa sababu hana uwezo kukitoa. Masala inayofuata, wad'u zait ash-sha'r fi nahar Ramadhan, kutia mafuta ya kichwa katika mchana wa Ramadhani, hukumu yake nini? La haraja min wad'i zait ash-sha'r fi nahar Ramadhan wala yu'athir dhalika ala siyam, haina tatizo mtu kutia mafuta ya kichwa au mafuta ya nywele wakati amefunga, wala haiathiri somo yake, haihusiani kabisa na masala ya somo. Fahamiana hapa, haiathiri somo yake. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi asema katika masala haya, الدهون بجميع أنواعها سواء في الوجه أو في الظهر أو في أي مكان لا تؤثر على الصائم ولا تفطره. Mafuta haya kwa aina zake zote, iwe mtu atatia kwenye uso wake au ataweka kwenye maungo yake mafuta kandwe kwa mfano, au kichwani katika mchana wa Ramadhani akiwa amefunga, haiharibu somo yake, somo yake yabakia ni sahihi. Masala inayofuata, shurbu ad-dukhan fi nahari Ramadhan, kuvuta sigara katika mchana wa Ramadhani. Wako baadhi ya watu wenda wazimu husema kuwa yajuzu kuvuta sigara mtu akiwa amefunga. Wapo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah tulitaja hapo nyuma kuwa aliulizwa kuhusu kuvuta harufu ya manukato, akataja kuwa haijuzu kuvuta bakhur ile ambayo ni moshi. Qala yajuzu an yasta'milaha fi nar Ramadan wa yastanshiqa illa al-bakhur la yastanshiqu. Kwa hivyo kile kinachotumiwa kwa kufukiza kile, ukihitaji Kiswahili udi unaotumika katika kufukiza ule, haijuzu kuvuta ule moshi wake. Kwa nini? Asema li anna lahu jurman yasilu ila al-ma'ida wa huwa ad-dukhan, kuna particles, vitu ambavyo hufika ndani ya tumbo nao ni ule moshi. Wad-dukhan mithl al-bakhur fi kauniha lahuma jurmun, na pia sigara ni kama bakhur katika kuwa vyote viwili nini? Ni moshi. Lakinnahuma yakhtalifan, lakini ni vitu viwili tofauti. Min haythu hukm al-asl, tukiangalia hukumu ya asli ya hivi vitu viwili. Falbakhur halal tayyib, bakhur ni halal na ni tayyib. Wadukhan muharramun khabith, ama sigara ni haramu kuvuta na ni khabith, ni kitu kibaya sana, mpaka uchorewa katika zile pakti zake wakaambia uvutaji wa sigara usababisha saratani. Siku hizi wanajulikana kwa hawa, kuna mahali tukiwagusa labda watawacha, lakini mimi naona nafikiri walazimishwa wale makampuni ya sigara kuweka vile vitu, ikaandikwa pale uvutaji wa sigara uvunda nguvu za kiume. Lau kama mtu ataambiwa chakula fulani cha vunda nguvu za kiume atakiruka akili tena. Lakini sigara jamaa huendelea tu kuvuta, shauri yako. Kwa hivyo mnaowaona wavuta sigara washukuni shukuni hao, au huko kwao huko wana matatizo, si kwa ubaya, hatuwatukani, lakini ndio pakti zenu za sigara zasema hivyo.
Kwa hivyo akija kwako mtu ataka kuoa avuta sigara usimuozeshe, hawezi kazi huyo, ataleta balaa. Alafu wewe una kesi hazeshi ndani ya nyumba, huambiwi wewe sijui nifanya nini nifanya nini, waambiwa vitu vingine, haja kula chakula sijui hajafanya nini, kumbe kuna chakula kingine hawezi kula kwa sababu ya kuvuta masigara. Ama wasemaje daktari? Ni kweli kabisa. Kwa hivyo huu uvutaji wa sigara ni haram aslan na ni khabith, na watu wengi washakufa kwa maradhi ya saratani kwa sababu ya kuvuta sigara. Allahu almusta'an. Tayib, حكم استعمال السواك في نهار رمضان. Nini hukumu ya kutumia mswaki katika mchana wa Ramadhani? Asiwaku mustahabun fi jamii alawqat. Kupiga mswaki ni jambo linalopendekezwa kwa kila wakati. Fi siyami wa ghairi siyam, fi awwal an-nahar wa akhirih. Ukiwa umefunga, ukiwa hukufunga, yapendekezwa kutumia mswaki. Ikiwa ni mchana wa Ramadhani wa mwanzo, ikiwa ni mwisho wa mchana, yote hii yapendekezwa kutumia mswaki na kupiga mswaki. روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بالسواك مع كل صلاة. لو kama sikuwatia uzito umma wangu, basi ningewaamrisha watumie mswaki katika kila swala, pamoja na kila swala. Bimaana aqal shay mtu apige mswaki mara 5 kwa siku, ikiwa si uzito kwake. Halafu hawa jamaa mnaosema wanaendelea sema I brush my teeth twice a day, akiamka na akilala sadala, ule mchana atakuwa yuko vipi huyo? Pale ikifika katikati ya mchana, ikifika jioni, hatari huyo, hatari sana. Ukishakula, ukishafanya, kuna sehemu nyingi ambazo pendekezwa kupiga mswaki, basi hamna mara 5 kila swala mtu apige, si lazima, yapendekezwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama si uzito ningelazimisha, kwa kuonyesha kuwa sunna ya siwak ni sunna muhimu sana, na yatosheleza kuwa kitu cha mwisho Mtume sallam alichokifanya katika sunna zake ni kupiga mswaki. Mtume sallam akiwa katika hali ya sakaratul maut alayhi salatu wassalam, alitaka kupigishwa mswaki na akapigishwa mswaki. Kwa kitu cha mwisho ni kupigishwa mswaki, kuonyesha ule umuhimu wake. Kwa hivyo ni sunna yapendekezwa kupiga mswaki kuanzia mchana mwanzo wa Ramadhani, mchana wa mwisho. Almuhim, kupiga mswaki siku yoyote ni sunna yapendekezwa. ففي هذا الحديث دليل على استعمال السواك في جميع الأوقات. أسمع مع كل صلاة، na sala hizi zimegawanyika mara 5 katika nyakati 5. Kwa hiyo bimaana ni kila wakati ni sunna kupiga mswaki na yapendekezwa. Walam yastathni an-nabi sallallahu alayhi wasallam as-saim, na Mtume sana kusema isipokuwa aliyefunga, la. Wayajuzu bal'u ar-riq ba'da as-siwak, na yajuzu kumeza mate baada ya kupiga mswaki, illa idha kana tahallala min as-siwak shay fi al-fami fa innahu yukhrijuhu thumma yabtali'u riqahu, isipokuwa ikiwa mate yamechanganyikana na ile mswaki, kama ni dawa ama ile mswaki wa arak, katika hali kama ile atatema mwanzo kile kilichanganyikana na mchanga, kisha atameza mate yake kama kawaida, haina tatizo lolote. قال النووي رحمه الله: قال المتولي وغيره: إذا تمضمض الصائم لزمه مج الماء، akisukutua mwenye kufunga ni wajibu kwake kuyatema yale maji. Wala yalzamuhu tanshiq famahu au wala yalzamuhu tanshiqu famihi bikhirqatin wa nahwiha bila khilaf, na wala hakuna aliyewajibisha eti achukue kitambara akaushe mdomo wake baada ya kusukutua, achukue kitambara afute mdomo, la, yatosheleza kule kutema na haina tatizo lolote. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله: الصواب أن التسوك للصائم سنة في أول النهار وفي آخره. Usawa ni kuwa kutumia mswaki ni sunna kwa aliyefunga mwanzo wa mchana mpaka mwisho wa mchana. Wako wale waliosema kuwa, na mpaka leo wako ambao husema kuwa ikifika asri kuanzia pale ama baada ya dhuhuri haijuzu kutumia mswaki. Kwa nini? Wasema la khalufu fami saimi atyabu inda Allah min rih almisk, Ule mdomo ukitoa harufu mbaya waliyefunga, harufu yake mbele ya Allah ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski. Lakini jamani, kwani ile harufu yatoka mdomoni? Ile harufu yatoka tumboni, kwa sababu tumbo ni tupu. Ndio Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika maneno yake akazungumza, walam yata'abbadana Allah subhanahu wa ta'ala birrih al-khabith. Allah hakutuamrisha sisi tumwabudu yeye na harufu mbaya katika midomo. Ingelikuwa ni hivyo tangu mwanzo tusingepiga mswaki hata asubuhi ili midomo inuke, ndio watu wafanye ibada za kunuka midomo. Hakuna ibada za kunuka midomo, bali ibada ni sawa sawa mtu ajisafishe mdomo wake, wala mtu hata akapiga ule mswaki yule aliyefunga, bado ile harufu iko, kwa sababu yatoka wapi? Tumboni, haitoki pale mdomoni. Kwa hiyo hii hadithi haijamaanisha kuwa usipige mswaki ili mdomo wako unuke, ili unukie vizuri kama miski mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, haijamaanisha hivyo. Ni kuwa vile itakavyokuwa aliyefunga huwa, kwa sababu tumbo lake ni tupu, yatoka ile harufu, na katika hali kama hii ndio itakuwa ni bora kuliko harufu ya miski. Wala haijamaanisha kuwa mwache kupiga miswaki ili midomo inuke. La, hakuna ibada ya kunuka midomo katika sheria ya Kiislamu. Kumalizia hii risala, nakumbuka nikiandika ilikuwa ni wakati, ni mwaka gani ambao China walikataza raia wao kufunga? Mwaka jana, Ramadhani ya mwaka jana. Tayib, madha yafalu almuslimuna alladhina tamna'uhum alhukumatu as-siniyya min as-siyam? Watafanya nini au hukumu yao nini Waislamu wale ambao kule China ndugu zetu walikatazwa kufunga Ramadhani? Qala al-allamah al-Uthaymeen rahimahullah, wanaovyuoni wetu hakuna kitu wamekiwacha, hata yeye baada ya kufa pia fatwa yake yatumika, na hakuona hayo mambo China. Alikufa kabla kwa miaka zaidi ya 10, mwaka 1421 huko 421, leo tuko 38, na hili jambo limetokea 37. Sheikh Ibn Uthaymeen asema fa in kana mukrahan fa siyamuhu sahih wala qadaa alayhi, ikiwa mtu amelazimishwa, ametenzwa nguvu kuwa ni lazima ale, wewe funga, wankuja wale mabwana kwambia tunataka kukuona haswa ukila, ama tukufunga ama tukuadhibu. Sema huyu saumu yake ni sahih wala halipi, hata akala akashiba, saumu yake sahih wala halipi. لأن الله سبحانه وتعالى رفع الحكم عمن كفر مكرها وقلبه مطمئن بالإيمان. Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa kufru kwa yule ambaye amelazimishwa kukufuru hali ya kuwa moyo wake umetulizana iman. Faqala ta'ala man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kwa hivyo anayetenzwa nguvu akufuru, huyu haisabiki kuwa amekufuru kwa sababu moyo wake imani ipo, amewekwa katika sehemu ambayo hakuna namna. Al-aya فإذا رفع الله حكم الكفر عمن أكره فما دونه أولى. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa hukumu ya kufur kwa yule aliyelazimishwa na kutenzwa nguvu, basi kilicho chini ya kufur ni aula. Liqauli sallama inna Allah tajawaza an ummati al-khata wan nisyan wama stukrihu alayhi, Allah amewasamehe umma wangu kile walichokifanya kwa kutokusudia, kwa makosa au kwa kusahau au kwa kulazimishwa na kutenzwa nguvu. Ingawa hili jambo lina mipaka yake kisheria. Huwezi kusema kuwa mama yako amekuonea huruma, mwanangu bwana, hii kufunga ya kuumiza hii mwanangu, usifunge we kula na ushabaleghe, ukala kisha ukasema ninatenzwa nguvu na mamangu. Hujatenzwa nguvu wala hujalazimishwa. Hii ina vipimo vyake ambavyo viko katika mlango wake, na nafikiri tumezungumzia katika darasa ya Al-Qawaid Al-Fiqhiyya, nafikiri Jumamosi Jumapili iliyopita juzi tumezungumza masala yake. Kwa anayetaka zaidi atarejea kwenye hizo audio. Wallahu ta'ala a'lam. Nafikiri hapo ndio itakuwa mwisho wa darasa al-Ithaf al-Anam biidhnillah. Pengine katika darasa itakayokuja tutaanza kuzungumzia kitabu zaka. Maswali ni mengi kuhusu zaka, Kwa hivyo tutazungumzia kitabu zaka kuanzia Jumatano itakayokuja. Hatujamaliza kusoma kitabu, lakini tutasimamia hapo inshallah. Tutazungumzia kuhusu zaka juma lijalo inshallah. Wallahu ta'ala a'lam bi ahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.